FRANCIS WAWIRA TV.
Babe. Hey, niaje?
Habari yako mdomo kuji usiku? Rafiki ya makarao.
Sema kuchoka.
Umechoka kufanya nini?
Sasa ni madharau ya aina gani? At least hata ungeniuliza umetoka wapi, nimetoka kufanya nini?
Nikuulize umetoka wapi? I know, I know. Unajua tu kwenye ulikuwa, si ulikuwa ball?
Si obvious.
Na marafiki.
Nilikuwa nimeenda kuona game ya Manchester manze.
Kila saa. Like, kwani siku hizi, like ni nyumba inakuchosha ama ni mimi nakuchosha? Like hujaingia nyumba hii past.
Unajua mi hata ushangaa kwani nilioa mnyama ama ni mtu. Kila wakati ni kulalamika, kila wakati ni kulalamika.
Na niulize, like, kwani umekuwa rafiki ya makarao like kandi past curfew hours unaingia like umekuwa
Yeah. Unajua saa mimi ni mwanaume. Mimi sio mtoto.
Aha, yeah, najua, kwani sijui wewe ni mwanaume.
So mimi kukuja usiku, it's my right.
Is your light?
Yes.
As who?
Hey. Kwani wewe hujui watu essential?
Wewe siku hizi umebadilika hadi umeanzia kunifika kwenye koo, acha nisikudanganye. Like huwezi kuwa unaniambia nimeolewa na ninakaa kaa niko peke yangu.
So unajaribu kumaanisha nini? Mm. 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 Siuni
Kila saa unakuja usiku, sijui nilikuwa na marafiki, nilikuwa na kina Jante.
umepika nini kwanza? Siuni umepika nini?
Saa 5 hujakula.
Hey. Nimekula kwa nani?
Hujakula like
Like unajua by the way, hii familia yetu mimi hata inifurahishi.
na ulikuwa unatoa nguvu wapi ya kuwatch nini? Pia mimi nifurahishi? Unafikiria mimi ndio inanifurahisha? Nini mbambia ta?
Mimi unajua kitu naweza fanya? Naweza ambia baba yako anirudishie zile mbuzi zote nilipeleka huko.
Lili.
Walai, because sasa kukaanisha na si afadhali nichukue hizo mbuzi nikulange.
Lili.
Sasa kukaa na mtu kaa wewe ni mtu wa aina gani? Ah, wewe na wewe.
Seriously, mi ingebaki tu.
By the way, acha kushinda ukilalamika. At times unajua mwanaume lazima akuwe na freedom. At times manzee.
Freedom. Like mi sikukatazi freedom, lakini freedom ya kila saa kila saa ndio unafanya nisikie like siko free na mimi kaa huku kila saa kila saa saa 5, ikiwa si saa 5 saa 6, ikiwa si saa
Nimemaliza kupiga makelele. Uko sawa?
so nilikuwa napiga makelele.
Hizo ni kelele zote.
Okay.
Hebu tulia nikwambie. By the way, please babe, nimekuletea, nimekuja na game. Unajua kuna game nimekam nayo. Tucheze nayo.
Unaficha nini? Hand over. Don't dare. Unanipea nini? Hii ni nini? Wow. Lipstick.
Ni mimi nimekununulia saa hii.
Nitaijionea kwengi. Nitaijionea mengi.
Si
Like umefika mahali unaekewa na wasichana wenye mna push na wao lipstick. Mwanaume mzima amekaa kwa ndoa.
wewe babe, please. Yaani huyo msichana ameona haribu familia yangu. Yaani kuniekea lipstick ama ni lip balm ama ni nini hii? Wasichana kwani mnakuanga aje? Eh. Nakwambia hii ni wewe nimenunulia.
Please, mbona ulikuwa unaficha? Kwa nini ulikuwa unaficha? Ni tu Mungu amesaidia nikaangalia ulikuwa unaficha nini?
Utacheza game.
So like mademo hanyo mna push na wao wamekupea, wamekwambia bibi yako amekuwa team natural sana, aende ajipake hii ndo akuwe msupu.
So unajaribu kusema nini?
So umeniacha juu umeendea watu wenye wanajimake up juu hao manini masre queens.
Hapa itabidi ni stick tu na huyu mmoja. Aki tukirudiana, mi sitaki mambo ya wasichana tena sababu
Ha? Tuko wangapi?
umemaliza kupiga makelele.
Tuko wangapi? And hizo ball, hizo nikuulize.
Hii hata unajua hii kitu hata nime sasa hata sijui ama hii koti si yangu. Hii ni yangu kweli?
Siki, acha kunipima akili.
Hii koti hii hata sidhani ni yangu hii by the way.
Seriously?
I think hata nimepewa na mtu. Hey, this is not mine babe, please.
Umepatia tuanzie kucount watoto wangapi? Naleta wangapi hapa? Juu naona hata hizo ball ulikuwa unaenda zishaanzia kuchange, ukaanzia kuweka mademu maball.
This little
Tena Slay Queens wenye wanajipaka lipstick. Bibi yako ameanzia kuwa team natural sana, akaanzia kukua sack of bag. Wanaume.
hey, Itabidi tu nikuwe na main chick. Hizi zingine zinakaa channel za kuripiwa, staki mambo za zenyewe.